Tuligundua siri ya kwanza ya ushindi ni kitu gani? Ibada. Alikuwa anamwabudu Mungu katika mazingira yote, yaani katika hali yoyote Ayubu yeye ni ibada. Ndugu yangu, ukihitaji uweze kusimama vizuri, lazima umwabudu Mungu aliye hai, na ujue ya kwamba Mungu anastahili kuabudiwa. Akupe mema au pate mabaya, bado anastahili kuabudiwa. Sio kumwabudu Mungu kwa sababu kuna vitu unavitaka. Tukaona kuna baadhi ya watu wanamwabudu Mungu kwa sababu wanataka wapate uponyaji. Kuna watu wanamwabudu Mungu kwa sababu wanataka wapate mali, wanahitaji wapate vyeo, wapate ajira. Wakati wa ile shida ndipo anaabudu sana. Lakini tatizo likiisha, ibada kwa Mungu imefanya nini? Imekwisha. Tumejifunza kwamba tumwabudu Mungu tukiwa katika mazingira yote. Tukajifunza tena siri ya pili ya ushindi. Haleluya. Katika sura ya pili ya kwamba Ayubu alikuwa hategemei mali zake, ila alikuwa anamtegemea nani? Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako mtegemee Mungu, usitegemee mali. Mali ni za kupita, ila Mungu ni wa milele. Wako watu wameweka matumaini yao katika mali zao. Wako watu ambao wameweka matumaini yao kwa watoto wao. Lakini kitabu cha Ayubu kinatuambia watoto wanaweza wakaondoka, mali zinaweza zikaondoka, lakini Bwana anadumu milele. Haleluya. Leo tunaangalia sehemu nyingine ya ushindi. Ushindi wa Ayubu haukutegemea afya yake. Unaona afya yake jinsi ilivyokuwa. Tuliona Biblia imetuambia vizuri, Ayubu alipata ugonjwa ambao tunasema sisi tumeuita ni majipu, lakini Biblia imesema ni kitu gani? Vidonda. Kuanzia kwenye utosi mpaka, na tukaona ndugu zake wale rafiki zake na Ayubu wanakuja kumfariji kwa msiba uliompata. Tukaona ndume zile tatu zinaanza kupiga yowe tangu njiani, lakini mgonjwa mwenyewe hata yowe hapigi. Tukashangaa hizi ndume tatu zina tabia ya ajabu sana. Zimekuja pale zinashika mavumbi, eti wanarusha mavumbi. Mmekuja kufariji mtu kweli? Ndio faraja hiyo kweli? Rusha mavumbi, rusha mavumbi kabisa, na wanajirushia na wao, alafu eti wanakaa siku 7 hawaongei neno, na walisema wamekuja kufariji siku 7. Nisikilize, kuna wakati unapitia changamoto na marafiki uliowategemea wakusaidie utawakuta wamenyamaza kimya. Ngoja nikwambie, acha wanyamaze kimya, kwa sababu huenda wakisema wataongea maneno ya kukuumiza. Kwa hiyo ukiona wamenyamaza, usikate tamaa, acha wanyamaze kimya. Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Sasa waliponyamaza siku 7, wale jamaa kama watafika mbinguni, na mimi natamani niwaone, niwaulize maswali. Eti mwenzenu ana shida, mnaangaliana, mnakula, mnalala, mnaamka asubuhi, mnamwangalia tu. Sura ya 3, Ayubu uzalendo ukamshinda, akaamua kuongea. Leo tunaangalia maneno ya Ayubu kwa mara ya kwanza. Maneno ya Ayubu kwa mara ya kwanza. Na hii inakuambia chunga sana maneno yako. Chunga sana. Ukiwa na shida, chunga sana maneno yako. Sura ya 3. Nami nasoma Kiswahili cha kisasa. Hatimaye Yobu aliamua kuongea, akilaani siku aliyozaliwa. Yobu akasema, ilaaniwe siku ile niliyozaliwa, usiku ule iliposemwa mwana amechukuliwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu juu asishughulike nayo, wala nuru yoyote isiangaze. Mauzauza na giza nene yaikumbe, mawingu mazito yaifunike, giza la mchana litishe. Najua mtu anaweza akasema, mchungaji, mbona Ayubu anaweza kuongea maneno magumu kiasi hiki? Angalia fungu la 26 ambalo tumesomewa fungu kuu, ndipo utaelewa. Ayubu anasema, sina amani wala utulivu, sipumziki, taabu imenijia. Hebu nisikilize kidogo ndugu yangu uliyoko hapa. Huwezi kuelewa shida ya mtu anayoipitia hata kama akusimulie, labda na wewe uipitie ndipo utaelewa.
Naongea na watu au na binadamu? Yaani kuna saa unaweza ukasema kabisa analalamika nini, siku ya kikukuta ndipo utaelewa kwa nini analalamika. Kabla hujakumbwa na haya mambo huwezi kuelewa uzito wake. Hey. Mungu atusaidie sana. Na rafiki yangu mzungu alikuja kunitembelea wakati nasoma kule Uganda. Basi mtu akiumwa akilalamika, mzungu yule anasema uwe imara, acha kulalamika lalamika. Magonjwa gani tu hayo unalalamika lalamika? We mwanaume kuwa imara. Sasa mzungu akakumbwa na malaria, na akakumbwa na malaria na mafua makali. Tulikuwa tunamkuta anatetemeka, amepenga kamasi mpaka amechoka, amekuwa mwekundu. Tunamwambia na sisi, jikaze wewe mwanaume, jipe moyo. Anasema kwa kweli nimezidiwa. Sikiliza, ni mpaka ya kukumbe ndipo utaelewa. Si rahisi sana kuelewa. Ukiona mwenzako anapitia ugumu wowote, badala ya kumlaumu mtie moyo. Haleluya, haleluya. Maana hujui anapitia ugumu kiasi gani. Mtie moyo, mtie moyo. Ayubu anaeleza, anasema sina amani wala utulivu, sipumziki, taabu imenijia. Piga picha, ni mtu ambaye mwili wote una madonda, kichwa mpaka kwenye miguu ni madonda, ni madonda, ni madonda. Akilala upande huu ni madonda. Nimwambia jana, Ayubu akiamua alale upande mwingine, ageukie upande huu, anasikia upande huu nguo zimeshikana pamoja na yale madonda. Kwa hiyo watu wanakuja wakubandua tena yale madonda, tena ni mke wake ndiye anayebandua. Anamwambia kaa vizuri tubandue haya madonda, na damu inatoka. Alafu marafiki zake wamekaa hapo wanamtazama. Ayubu ana maumivu. Kuna watu wanapitia maumivu. Usione watu wakiwa wanatabasamu namna hii, wengine wana mizigo mizito moyoni, hawawezi kumwambia mtu. Badala ya kumponda mtu, muombee, mtie moyo, hujui anapitia kitu gani, huwezi kuelewa. Na usione mtu amekuangalia hivi hata kwenye mikutano hapo, wana mambo mengi vichwani. Huwa anawaambia watu, ukiona mwanaume anaongea mwenyewe, jua kuna vikao kichwani na wajumbe hawafikii hitimisho. Vikao vinaendelea vinaendelea, wanajadiliana mpaka anashindwa kunyamaza, anaamua kuropoka, anaongea kabisa. Niliwahi kukutana na ndume nyingine ambayo inaongea yenyewe barabarani na imenitangulia mbele, mimi niko nyuma usiku. Jamaa anaongea anaongea, anasema watanitambua, nimenyamaza vya kutosha, kesho kwenye kikao watanitambua. Sasa nimemsogelea karibu, nikamsalimia, bwana, salama salama. Vipi, mbona unaongea mwenyewe? Anasema mimi nimeongea mwenyewe. Nikamwambia ulikuwa unaongea mwenyewe. Unajua ni hivi, mara nyingi wanaoongea wenyewe huwa hawajui kwamba wanaongea. Haelewi. Ni sawa na mtu anayeelekeza mtu kwenye simu, hajui anamuelekeza kwa ishara. Hujanielewa vizuri. Hujawahi kuona mtu anaongea kwenye simu anamwambia kabisa, hapo kwenye barabara kata kushoto wingu. Kushoto. Wache ili duka la huku la huku. Sasa huyu mtu anakuona ila hajui kwamba anafanya hivyo. Ukiona mtu anaongea mwenyewe, saa nyingine hata hajui kama ameongea mwenyewe. Sasa unisikilize. Lengo la shetani katika sura ya 3 ni nini? Lazima ulizingatie vizuri lengo lake, ili uone jinsi Ayubu anavyolishinda, ili na wewe ukiingia kwenye taabu, ukiwa na taabu yoyote, ujue lengo la shetani ni lipi. Lengo la shetani kwa Ayubu kumletea magonjwa ni ili kwamba amkufuru Mungu. Ndio lengo. Ndio maana mke wake anamwambiaje? Wewe Ayubu, wewe mkufuru Mungu, fanye nini? Ufe. Lakini sura ya 3 Ayubu anafungua mdomo wake, shetani amekaa pale wakati ameshaminya Ayubu na magonjwa. Ayubu anaumwa, yuko hoi. Shetani yuko pale pembeni ametulia kabisa, sema yes. Ayubu anaanza kuongea sasa, Ngoja tusikie anamkufuru Mungu sasa. Kinyume chake, badala ya kumtukana Mungu, badala ya kukufuru Mungu, Ayubu analaani siku aliyozaliwa. Ngoja nikufafanulie vizuri. Lengo ilikuwa wakulaaniwa awe ni nani? Kinyume chake Ayubu analaani nini? Shetani amefaulu au amefeli?
Amefeli. Haleluya, haleluya. Shetani anakuletea matatizo ili ikiwezekana umkufuru nani? Mungu. Ndio maana kuna saa shida inakupata, shida inakupata. Na niwaambieni ndugu zangu, jaribu halitawapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya nani? Ya wanadamu. Hata hilo Mungu ni mwaminifu, anawapatia mlango wa kutokea. Usije ukasema hii imenizidi. Hiyo Mungu kama ameruhusu ikupate ni saizi yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hiyo. Najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, huwezi kuelewa, huyu mke niliye naye ni tatizo. Nikwambie, mpaka Mungu aliruhusu mkaoana, alijua hilo jaribu utaliweza. Na aliwaangalia wengine wote akaona hawawezi. Huyo mume uliye naye ambaye unaona ni tatizo, ni tatizo, ni saizi yako. Jipe moyo, nakupa taarifa, jipe moyo, mtafika tu. Haleluya. Jaribu hilo kama angelipewa mtu mwingine asingeliweza. Wewe unaliweza. Ayubu alikuwa kwenye hali ngumu mno, analaani siku aliyozaliwa, anajuta, anasema laiti nisingelizaliwa, laiti nisingelitokea hapa, laiti mimi nisingeonekana kabisa kabisa, ningepotea kabisa ingeliwezekana. Lakini amezaliwa. Unajua kuna watu wanajuta kuzaliwa. Unajua kwa nini watu wanajinyonga? Ni kwa sababu wana maswali mengi kuliko majibu, mpaka mtu anaamua kujinyonga. Ila nikwambie, unayejinyonga, unayefikiria kujinyonga, unayefikiria kunywa sumu, hujui thamani yako mbele za Mungu. Ungejua thamani yako mbele za Mungu, usingeliwaza kujiua. Na hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hiyo ikae akilini, hayupo. Inawezekana ukanitazama unasema, mchungaji, mbona kuna watoto wengine wamezaliwa mama alibakwa au alipewa mimba kinyume na taratibu, naye unasema sio bahati mbaya. Nakupa taarifa leo, sio bahati mbaya. Ha? Wewe mchungaji unamaanisha nini? Narudia tena, hakuna mtoto aliyezaliwa kwa bahati. Kitendo kinaweza kuwa ni kibaya, lakini zao ni takatifu. Habari ya kwako. Yaani ulibakwa kabisa, ni kitendo kibaya, tunakilaani, ila aliyezaliwa ana makusudi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana leo tuna viongozi wametuongoza wakubwa ambao mama zao walibakwa. Kama yule mama angeweza kutoa ile mimba, tusingekuwa na huyo kiongozi. Unasema kiongozi yupi? Mmoja wapo ni Yesu, kama ulikuwa hujui. Kubeba ile mimba ilikuwa ni kazi sio ndogo. Wewe unamsimulia mchumba wako na mimba, anakuuliza nani kakupa? Anaambia Roho Mtakatifu. Utaeleweka kweli? Alikuja kujaja, sema nilikuwa tu naosha vyombo, kuna malaika akatokea. Akaniambia utashukiwa na Roho Mtakatifu alafu utashika mimba. Rahisi namna hiyo. Kuna mtu anaelewa hiyo rahisi? Yaani uelewe tu hivyo tu. Umwambie sawa nimekuelewa. Wewe msimuone Yusufu amegoma. Yusufu akasema huyu mama, huyu binti itakuwa sio mwaminifu, amechepuka, lakini nitamtunzia heshima, nitamwacha kwa siri. Ile anawaza kumwacha kwa siri usiku, na yeye anaota malaika anamtokea, anamwambia Yusufu, ulichoambiwa na huyu dada ni cha ukweli, hii mimba wala hakuna tabu, ni Roho Mtakatifu. Asubuhi Yusufu anaamka, wote wanaongea lugha moja, mimi nimeota, mimi nimetokewa na malaika. Acha kabisa haya mambo. Nina watu naowafahamu kabisa ambao waliokotwa barabarani wakatunzwa, sasa hivi ni madaktari wanaokoa maisha ya watu. Unasema mchungaji, hii maana yake inamaanisha hivi, binti yako amebakwa akapewa mimba, acheni kumnyanyasa, msaidieni mpaka ajifungue kwa usalama. Hamjui amebeba nini katika tumbo lake. Haleluya, haleluya. Unasema mchungaji, lakini tulimpeleka shule akasome. Ndiyo amesoma, lakini badala ya kuja na elimu amekuja na mimba hapa nyumbani, tunamfukuza, hataki akae hapa. Ngoja nikwambie, ni kweli mlimpeleka akasome na amepewa mimba, imetokea hiyo, maji yameshamwagika. Acha kumlaumu, angalia namna kumsaidia. Hamjui tumbo lake linabeba nani, hamwelewi.
Ayubu analaani siku aliyozaliwa kwa sababu Ayubu hajui mwishilio wake, hajui kule mbele Mungu amemwandalia nini, hajui. Na bahati mbaya sana, wakati unapambana na maisha, kuna watu hata hawana habari nawe, hata kusaidia hawana mpango. Ukifanikiwa ndipo anaanza kujitokeza, kila mmoja ni ndugu yako. Mnamuona huyu mwenye hayo magari hapo yanapita mae, mama yake ni binamu yangu. Wakati huyu mama alipata mimba akiwa yuko form 2. Uongo kweli? Na alipokuja mkaanza kumsema kijiji kizima. Alijidai ameenda kusoma, amekuja na mimba. Ona sasa, katoto kamezaliwa, kanaenda kuchota maji, kananyoshewa vidole. Mtoto wa haramu huyu, hata baba yake hajulikani. Mwingine anasema kabisa baba yake sijui ametokea nchi gani huko, yaani hata hatumuelewi. Kamepambana katoto na maisha, sasa hivi kana magari mabasi matatu, mnaanza kujisogeza sogeza hapo. Wewe unisalimiege, hata mimi ni wajua wa kwenu. We Ayubu analaani, anasema siku niliyozaliwa na ilaaniwe, maana machungu ni makubwa, laiti nisingelionekana. Sasa sikiliza fungu la 7, anasema naam, usiku huo uwe tasa, sauti ya furaha isiingie humo. Walozi wa siku wa ulaani. Walozi wa nini? Biblia yako haijaandika hilo neno. Yaani zama zile kulikuwa na wataalamu wa kuloga siku. Na hii uzuri nimesoma kwenye Biblia, kwa hiyo hamtanishusha mimbarani. Imeandikwa kulikuwa na walozi, wataalamu wa kulaani siku. Ayubu anasema sio kwamba anawakubali hao wachawi, ila Ayubu anasema kama hao wachawi wana uwezo wa kuona siku, wangeiona hii ya mateso yangu, wailaani isifanye nini? Isitokee. Lakini kana kwamba anawaambia hawana kitu. Hebu angalia fungu la 7 linavyosema. Anasema fungu la 8, walozi wa siku walaani, watu stadi wa kuligutua dude Lewiathani wa ulaani. Hilo dude mnalijua? Siku hizi mpaka pakawa na msemo kwamba dude limeamshwa. Mmesikia huo msemo eh? Sasa ngoja nikwambie umetoka wapi. Kuna dude lilikuwa linaitwa Lewiathani. Biblia yako ya Kiswahili cha kizamani imesemaje fungu la 8? Hebu msomaji mmoja asome kwa sauti nimsikie, mwenye sauti kubwa. Soma haraka haraka. Ayubu 3:8. Hakuna. Huku Iringa hakuna wasomaji.
Ayubu 3:8 anasema, na waulaani hao walaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Achia tu hapo. Nataka niongee makundi mangapi? Mawili. Unisikilize hapo. Ayubu kana kwamba anawakebehi wachawi. Anawakebehi akiwaambia, ninyi ambao mnajidai mnajua mambo ya huko mbele, mnajua huko mbele pakoje, niwaone ujanja wenu basi. Mngeliona mateso ambayo ningeyapitia, mngeilaani siku niliyozaliwa. Maana kuna wataalamu ambao wanajua kulaani siku. Na mimi niwaambie, mtu asikutishie. Anakuambia eti siku ya leo ni mbaya, siku ya leo iko ovyo, siku ya leo haitaenda vizuri. Usikubali mtu ailaani siku yako. Usikubali. Kama mtu analaani siku yako, we ibariki siku yako. Haleluya. Haleluya. Yaani ile ukiamka asubuhi, hata kama ni hisia zako za mwili tu, unaamka asubuhi unajisikia vibaya, unasema leo, kwa sababu kuna watu wengine wanajitabiria mabaya automatic tu. Anaamka asubuhi anasema nimetanguliza kudunda kidole cha hiki, hii siku ya leo itakuwa mbaya, mbona nimegonga kidole. Hatuongozwi na kugonga vidole. Siku zetu zimebarikiwa na Yesu Kristo. Haleluya. Mtu anatoka nje anakuambia nimetoka nje nimekutana na chatu, siku ya leo itakuwa mbaya. Ni juu yako. Mimi ya kwangu nikutane na chatu, nikutane na ngedere, nikutane na mbwa, siku yangu imebarikiwa. Haleluya. Siku yako lazima ibarikiwe. Na unasema mchungaji, siku yangu nitaibarikije? Nabarikije hiyo siku? Fungua Zaburi 118. Nikuonyeshe namna ya kubariki siku yako. Zaburi 118. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Haya. Zaburi 118. Mmefika wote hapo? Haya. Naanza fungu la kwanza. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu siku ngapi? Kwa hiyo kumbe siku yako ina fadhili za nani?
Za Bwana. Ile ukiamka, yani tamka kabisa kwamba siku yangu hii ina fadhili za Bwana. Ninamshukuru Bwana kwa kuniamsha siku hii ya leo. Siku hii ya leo imejaa fadhili za nani? Za Bwana. Tumia Zaburi ya 23 pia kuibariki siku yako. Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Bariki siku yako. Achana na watu ambao wanakutishia tishia, wanakuambia unajua ukitembea barabarani ukikutana na kimbunga siku imeharibika. Iharibike ya kwao, ya kwangu no, haiharibiki. Haleluya! Maana ni siku iliyojaa fadhili. Lewiathani ni lidude fulani hivi ambalo zama hizo walikuwa wanaamini kwamba kuna watu walikuwa wanatishia wenzao kwamba wanaweza kuliamsha. Ni kama lijoka lenye vichwa vingi sana, na lilikuwa linawaangusha wavuvi wa baharini. Kwa watu ambao wanasafiri baharini wakati huo walikuwa wanaliogopa sana hilo dude, na inaaminika ilikuwa linatoa moshi na moto mbele. Kwa hiyo likiibuka kwenye maji, kama kuna meli yoyote linaidondosha. Ingekuwa kama ni zama hizo, jinsi hii ajali ilivyotokea juzi, wa zama hizo angekuwa angesema Lewiathani ndiye ameangusha kile kivuko. Maana Lewiathani alikuwa na mikia. Likitokea kwenye bahari, wakati watu wako kwenye meli, kwanza linawapulizia ule moshi wake. Kwa hiyo wakiliona Lewiathani wanaogopa, alafu mkia wake anatumia kupiga meli. Ina maana hata asipoipiga meli, akapiga tu mkia kwenye maji mara moja, maji yanajaa, inafunika. Kwa hiyo kabla watu hawajasafiri, walikuwa wanakwenda kuwaona wataalamu wa kuliamsha dude. Habari ya kwako. Kwa hiyo wanaenda wanawaambia, tunasafiri, tafadhali lipozeni hilo dude. Si nimesoma habari kwenye Biblia jamani? Msije mkasema mchungaji amefuata mambo ya mitandao. Narudia tena kusoma ili niokolewe na taabu ya kupigwa mawe baada ya hapa. Nasoma fungu la 8. Anasema walozi wa siku wa ulaani, ni Ayubu 3:8. Walozi wa siku wa ulaani, watu stadi wa kuligutua dude, Lewiathani wa ulaani. Si nimetajwa dude hapo? Hilo dude, wale jamaa kama hamjawapa pesa au sadaka, wanawaambia mnaondoka mnaenda huko bila kutoa pesa zetu hapo, tutaliamsha dude. Kwa hiyo watu wanaogopa, inabidi watoe sadaka. Na niwaambieni, waganga na wachawi wanajua kutishia. Mimi niliwahi kutishiwa kwenye gari. Nimevaa tu simple simple, najua na mimi napenda kuwa kawaida kawaida ili nijichanganye na watu. Sitaki watu waniogope, oh pastor wanaogopa. Nakuwa simple ili nijichanganye, nisikie mambo. Kwa hiyo tumekaa kwenye gari, nimevaa tu simple simple, safi kabisa. Kuna jamaa mmoja nikamwona yuko pembeni, amevaa mipete ya kutosha. Kwa hiyo nikawa tu namwangalia na mipete yake pale, namtazama, akasema leo nimekaa na mtu hapa. Kufika njiani ananiambia, bwana mdogo, nimekutazama, una nyota kali. Nikamwambia ehe. Akaniambia una nyota kali, lakini kuna watu wanaizibaziba nyota yako. Sasa nataka nikupe dawa, nyota isafishwe iwe safi. Nikamsikiliza, nikamwambia unasafishaje? Ah, inasafishwa, mambo yako yananyoka kabisa. Nikamgeuzia kibao, nikamwambia sikiliza, hakuna cha nyota kusafishwa hapa. Ya kwangu inang'aa. Uliposema inang'aa, inang'aa. Na inang'aa, haijawahi kuchafuka. Basi akaona kama nimemdharau. Akaniambia sikiliza, usinichezee. Mimi nina uwezo mkubwa sana. Nina uwezo sasa hivi hapo ulipo ninakubadilisha. Nakubadilisha, unakuwa mjusi, unakuwa nyani, vyovyote vile unatoka hapa nje hili basi. Sasa nikamwambia mzee, yaishe mzee. Akajua nimemuogopa. Unajua wakijua umeogopa ndipo anakoleza. Akakoleza. Akaniambia usichezee kazi za watu bwana. Usichezee kazi za watu. Nakwambia kitu nikusaidie, alafu unajaribu kupanda panda hapo. Nikanyamaza kimya. Akaendelea kuongea, target yake aniogopeshe nikubali. Nikamwambia mzee, lakini si nimekuambia yaishe. Mbona unaendelea kuongea? Akaniambia vijana kama nyinyi wa kufundisha. Nikamwambia baba, yaishe. Hamna, wewe lazima nikufundishe. Nikamwambia aha. Sasa nimekunyamazia muda wote. Unaona kama vile utanikanyaga kanyaga. Sasa sikiliza nikwambie. Sikuogopi. Nini? Nikamwambia sikuogopi.
Sikuogopi. Nitakugeuza uwe nyani sasa hivi. Nikamwambia geuza. Geuza. Akatoa kitunguli kwenye gari. Kuna watu hawaogopi kabisa. Toa kwenye gari, akaniambia unaona hiki? Nikipuliza, nikirudia mara tatu umegeuka. Nikamwambia puliza. Hakuna mchezo hapo, puliza. Puliza. Akatoa. Nipulize. Unajua wachawi wanatisha. Unajua usipoangalia unaogopa kabisa. Nipulize, nikamwambia puliza. Nikamwambia puliza. Sasa nimepuliza, subiria uone. Akafunga akarudisha, akamwambia bwana mdogo nimekuhurumia. Ilitakiwa nipulize mara tatu. Mara moja nimekuhurumia. Alivyo na niko ngangari mpaka tunaingia Arusha. Hamna kitu. Nataka niwaambie. Naongea na wafanyabiashara, naongea na nani wote mlioko hapa. Mtu anakutishia na uchawi wake, acha kunyenyekea. Usinyenyekee kwa mchawi. Anakuambia wewe sitakufanyia yale, mwambie fanya. Mtu mmoja anasema sasa mchungaji nikimwambia fanya si atatenda. Unalindwa na nguvu za Mungu. Usimuogope Lewiathan. Acha kuogopa walozi, wasikutishie. Usiogope. Acha afanye anachofanya. Sikiliza. Ayubu akailaani siku yake. Lakini wewe nimekuambia ibariki siku yako. Haleluya. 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 Fungu la 24. Sikia maombolezo ya Ayubu. Na mimi nakwambia kitu ambacho Ayubu alikosea, wewe usije ukakosea. Kwa maana kusononeka ndiyo mkate wangu, kupiga kite kwangu kunatiririka mithili ya maji. Kile ninachokiogopa kimenipata, ninachokihofia ndicho kilichonikumba. Na waulizeni, fungu hili na kuonyesha Ayubu alikuwa na uoga. Turudie tena fungu la 25. Kile ninachokiogopa kimefanya nini? Kimenipata. Anasema ninachokihofia ndicho kilichonikumba. Ngoja nikusogelee kidogo. Nitazame. Katika mbinu ya kwanza shetani anayoitumia kushambulia ni woga. Wewe kila siku naamka tu nawaza tu nawaza nitaingia hasara. Jamani, hivi kweli nitafanikiwa kweli? Acha woga. Haleluya. Acha woga. Ukiwa na matumaini, matumaini yatakuja. Ukiwa na woga, balaa unazivuta. Kitabu cha Ellen White kinaitwa Mind, Character and Personality, kitabu cha pili. Anasema ukiyawaza magonjwa unayaita magonjwa. Unaamka asubuhi unatazama tu, hii hali ya hewa nitakohoa hii, utakohoa. Unaanza kufanya biashara unasema hii naona kama nitaingia hasara, utaingia hasara. Watoto wa Mungu hawaingii hasara. Unasema mchungaji, lakini mbona kuna saa tunajikuta hasara zinaingia? Ile sio hasara, ni shule. Kuna kitu ulikuwa unafundishwa. Haleluya. Acha woga. Acha woga. Eti mtu anasema pastor, kwa kweli mniombee sana. Ehe, tukuombee nini? Yaani kuna mama mmoja hawamsemi vizuri. Ehe. Kwa hiyo inakuhusu nini? Ameniangalia ile jicho lonitazama, nikasikia kama kuna kitu kinacheza tumboni. Kiukweli kile kitu kilicheza kwa sababu ya woga wao. Huyo mama hahusiki. Mimi nawaambia kwenye nyumba ya mchawi nipelekeni hapo ndo nitakula chakula. Tena nikija kwenye mikutano, yule mama ambaye anaogopeka mpangeni ndiye anipikie. Haleluya. Unaogopa ogopa nini? Acha woga. Ulinzi wa Mungu uko na wewe. Saa nyingine hata maendeleo hampati kwa sababu ya woga. Yaani hamwezi kufanya vitu vikubwa kwa sababu ya nini? Ya woga. Unaogopa. Eti nikijenga nyumba nzuri wataniloga. Hata usipojenga watakuloga. Anayezuia usilogwe ni Yesu Kristo, sio wewe. Fanya maendeleo, fanya kazi kwa bidii. Haleluya.
Nisikilizeni mlioko hapa. Chukueni maeneo, kama ni mashamba, chukueni mashamba, kama ni miti, pandeni miti, kama ni biashara, fungueni biashara, acha uoga. Eti naogopa pale lile eneo lile ukiwekeza, watu wa hapo. Na ukienda kuwekeza pale, marafiki kama wa Ayubu watakuja tu. Watakwambia, halo, umeonana na wazee wa hapa? Waambie nina wazee zaidi ya wazee ndio wanaoniongoza. Haleluya. Haleluya. Nilienda kufanya mkutano mahali na pahifadhi jina, maana huenda kuna watu wanatokea huko hapa. Nikaeneo ambako mkutano ulikuwa haufanyiki. Basi nikakutana na watu kadhaa wakaniambia, mchungaji, kama unakwenda kufanya mkutano hapo tutakufadhili gharama yote ya mkutano. Nikamwambia watu kule, andaeni mkutano, nakuja. Tukaenda tunafanya mkutano pale. Mtu mmoja akaulizwa, anayefanya mkutano ni nani? Sema ni mchungaji Mbaga. Mabango yameshasambazwa, mabango yetu yakachanwa. Wakachana yale mabango, na walivyochana vipande vipande wakatuletea pale kwenye hoteli tunapolala. Tukaletewa vipande ili tuyaone. Sasa nikauliza, nani ambao wamefanya hivi? Kaambia kuna wazee wa mji hujakutana nao bado mzee. Natakiwa ukutane nao wazee wa mji uwaambie unafanya mkutano. Nikamwambia ni kualika tu, nionyesheni hao wazee. Basi nikamwambia anakaa pale, anakaa pale, anakaa pale. Nikachukua mwinjilisti wa pale nikamwambia unipeleke. Tukakubaliana tunaondoka saa 3 asubuhi. Saa 3 asubuhi imefika, mwinjilisti haji. Piga simu hapokei. Nikamwambia ambao tumetoka nao Dar es Salaam, nyie na nyie mnaogopa? Sema hapana, twende. Tukaenda kwenye ile nyumba tukagonga. Kumbuka tumeambiwa tukatoe ripoti kwa wazee kwamba tunafanya nini? Mkutano. Basi kaambia, tukafunguliwa pale kwenye ile nyumba, nikamwona mzee mmoja havai suruali. Yeye anafunga tu kamsuli kake. Amekaa pale. Nikajitambulisha, nikamwambia mimi naitwa Mchungaji Mbaga. Sasa, Mchungaji Mbaga We mtu wa wapi? Nikamwambia, sema nimesikia jina tu nikajua wewe ni mtu wa huko. Sawa sawa. Sasa unasemaje mwanangu? Nikamwambia mzee, nimekuja kukuambia, nimekuja kufanya mkutano na nakualika kwenye mkutano. Asema watu wote wanaofanya mikutano lazima waje kwangu waniambie, ila lazima tuwaambie wazee wenyewe kabisa. Nikamwambia mimi jua nimekuja kukuambia. Wasema kuna wengine kabisa na inatakiwa uje na kambuzi utoe hapa ili mkutano ufanikiwe. Nikamwambia kilichonileta ni kukualika kwenye mkutano. Sasa wewe bwana mdogo, mbuzi. Nikamwambia ya nini? Anasema lazima tumwage damu. Nikamwambia kuna damu natembea nayo. Hiyo damu sio ya mchezo. Ya nini? Nikamwambia ya mtu. Una damu ya mtu? Nikamwambia eh. Sasa unajua sisi ukoo wetu, hilo jina Mbaga ni jina la ukoo. Sasa katika ukoo wetu huo walikuwa ni watu hatari sana. Sana. Kwa yule baba anawafahamu. Akaniambia katika kitu kilichotushinda sisi, damu ya mtu. Ila nyinyi mmeweza. Nikamwambia mzee, natembea nayo. Ipo tu. Kwa hiyo hii ya kwako mnaosema ya mbuzi mbona ndogo sana? Sasa hebu niambie, nawezawezaje nyinyi kupata mpaka damu ya mtu? Nikamwambia kuna mtu mmoja zaidi ya miaka 2000 iliyopita aliuawa. Damu yake ndio tunayo mpaka leo. Haijaganda. Damu ipo. Hiyo damu ukiwa nayo popote, hakuna cha mzimu, hakuna cha nini. Na huyo mtu ni Yesu Kristo. Haleluya. Yule baba alinifukuza. Toka hapo, ondoka, ondoka, ondoka. Tutaona kama mtafanya mkutano wenu. Tulifanya ule mkutano wa wiki 2. Watu 87 walibatizwa. Haleluya. Acheni kutishiwa. Bariki siku yako, acha woga, kabili matatizo. Kama ni biashara wekeza, kama ni mashamba lima, Songa mbele, usitishiwe na kitu chochote. Maeneo unayoambiwa hayafai kulima, lima wewe. Lima kwa jina la Yesu Kristo. Ukifika kwenye ile ardhi, itazame hiyo ardhi kabisa. Watu wanakuambia hapa huwezi kulima mpaka uambie wazee. Iangalie ile ardhi, isemeshe. Sikiliza, ardhi inasikia kama ulikuwa hujui. Ndio maana ilipasuka ikameza wale watu ambao walikuwa wanapinga Musa. Mnakumbuka eh? Inasikia kabisa ardhi. Sasa wewe isemeshe, iambie ardhi, ninakwambia wewe shamba, nimekuja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitapanda mahindi yataota, nitapanda nyanya zitaota kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mambo yakitokea, usianze kuwa na kiburi. Maana kuna wengine wakifanikiwa anaanza kutembea, yani anatamani atembee na vidole. Kiburi kabisa. Nyenyekea. Waambie haya yote mnayoyaona ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu simama. Simama. Inawezekana kuna mtu hapa ambaye anasema, mchungaji, kuna vitu nilikuwa najaribu kuvifanya lakini naogopa. Leo nimepata ujasiri mpya. Iwe ni biashara, iwe ni maendeleo, iwe ni maendeleo ya kanisa, iwe ni maendeleo binafsi, iwe ni masomo. Kila ukijaribu ulikuwa unasikia woga, au kuna mahali unafanya biashara unakuta mambo hayaendi. Leo nakwambia acha woga. Tunahitaji tumkabidhi Yesu mali zako. Kama ni mashamba yako tumkabidhi nani? Yesu. Yeye aingilie kati. Mtu wa namna hii, sogea hapa mbele tuombe pamoja. Hata kama kuna kamradi unafikiria kukaanzisha, wewe njoo hapa mbele tuombe pamoja. Yesu anasema, wewe huna nguvu,